Fitness Showtime. HASSAN NDONGA. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa tupo mitaa ya Mabibo katika kuelekea kutafuta na kuangalia vipaji mbalimbali vya mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Hali kadhalika kama ulivyokuwa umesikia, kulikuwa na fight fulani ambayo ilikuwa imechezwa. Ile fight ilikuwa imechezwa usiku wa champion wa kitaa. Ile fight ilifanyika kule ukumbi wa indoor, yani ukumbi wa indoor, uwanja wa ndani ya taifa. Adam Benga kutoka kule Manzese Midizini ambaye alicheza na bondia wa maeneo haya ya Mabibo HASSAN NDONGA. Bwana, huyo HASSAN NDONGA ni bondia ambaye kusema kweli anafahamika zaidi, yani kama vile Tyson wa Bongo. Na ukisema Tyson wa Bongo yani ni Mike Tyson kweli, sio mchezo, yani uhakika kabisa, udhibitisho. Lakini katika pambano lile alipoteza. Umeona maana hasa tunakuja kumwangalia ilikuwaje akapoteza. Na katika hali ya bondia kupoteza ni kitu cha kawaida. Ushaona maana katika fighting, katika sport ya boxing kuna vitu vitatu. Kuna kushinda, kushindwa, kudraw. Umeona maana hivi vyote ni sehemu ya matokeo, lakini bondia unaweza ukawa mzuri sana lakini ukapata matokeo haya matatu mojawapo lazima upate. Bana, hapa naenda katika gym yake ili niweze kumuona na kumtembelea, nipige naye story mbili tatu kuweza kujua, hali kadhalika na we mwenyewe uweze kufahamu. UKC TV tuko pamoja. Odi, mambo vipi kocha? Nakuaje? Fresh. Bana, mekuja HASSAN NDONGA tumemkuta huko. Yupo. Hamna noma.
Kwanza mimi nasema tu mpinzani wangu ako vizuri na mwenyewe ako vizuri. Ila tu shukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa sio bahati yangu fight nimepoteza, lakini nilikuwa nimejiandaa na mazoezi kwa biana champion wa kitaa, nilikuwa niko fit vizuri. Ila tukuja kwenye fight vitu vidogo tu kutoka niko kwenye mechi, yani kwa sijui kama ndipo kwenye mechi au nilikuwa sema, yani nilikuwa sina maamuzi juu ya mpinzani wangu. Ndio maana nimetegemea fight kupoteza. Lakini haina shida kutoka hizi kazi na hizi ngumi, kupigwa, kudraw, kushinda, yote ni matokeo. Mimi nimeshukuru Mungu, niko kama hivi, niko fiti kila siku najiandaa na mazoezi. Kwa hiyo kama ukitokea promoter acheze yake ubingwa, mimi nipo tayari kurudiana naye. Yaani yake ubingwa promoter tugombanie, mimi niko fiti muda wote, saa wote tupo lazima kucheza. Majaji mimi nasema sioni ubaya ufanya majaji vizuri kutokana na baada ya ngumi kuna maisha mengine mtaani. Kwa jaji alipomaliza fight mimi sijamlaumu na sijakaa kutoka alipo sio riziki yangu na alipo sipo sawa kisaikolojia. Kwa hiyo na aje alipomaliza tu fresh, mimi nikashukuru Mungu niko mzima kama hivi nimetoka, endelea na mazoezi. Barua za kazi zitaendelea nyingine, basi nitafanya kazi kama kawaida. Napenda kuambia tu mabondia zangu, ngumi sasa hivi zimebadilika, ngumi sasa hivi sio za usela, ngumi zimepanda chati. Kwa hiyo ninachoambia tusidharau mechi, tunapokuwa na mechi tufanye mazoezi, wala hata kama hatuna mechi tufanye mazoezi. Kwa hata mtu ukiwa na mechi bondia usimdharau mpinzani mwenzio, bwana nitaenda hivi, sende na matokeo yako bale. Mabondia sisi tulivyo wengi, za mtu akishakuwa na mechi ndio anakuwa ile mazoezi kazi kazi. Kwa hiyo hujui mpinzani wako anajiandaa muda gani. Kwa kama sisi hapa wote mabondia tuko hatuna mtu mwenye mechi, lakini tunafanya mazoezi. Kwa hiyo akitokea bondia kwa anadema dema mpaka apate mechi aje kucheza na sisi, ndio wale siku tunafanya tunashinda, tunawapiga kama hivi. Kwa hiyo tunatakiwa tushukuru Mwenyezi Mungu kutoka na ngumi sasa hivi zilipofikia, kutoka zamani kucheza ngumi unaonekana naye msela, we muuni. Kwa sababu tunatakiwa tushukuru Mungu ngumi zilipofikia, kwa mabondia wenzangu pamoja na mimi nikiwepo, tunatakiwa tushauriane, usela tuache kwenye kazi, kutoka na hii kazi kama kazi nyingine. Kwa mtu unapokuwa kazini, heshimu kazi yako, usidharau. Kisa mwenzangu uko ofisini, mimi nipo hapa. Nashangaa uko hapa kwa maisha mazuri, uko kwa ofisini. Kwa mtu unapokuwa kazini usidharau kazi yako, heshimu kazi yako, na kutoka na ndo kazi yako, inabidi uiheshimu. Kwa bondia zangu mimi ninachowashauri, tusidharau kazi zetu, tufanye mazoezi. Ngumi sasa hivi zimeamka, sio kama zamani kusema cheza ngumi nitaonekana mwizi nacheza ngumi. Sasa hivi kucheza ngumi mtu anakuwa unaheshimika mitaani. Fulani bondia wale Sandonga wale bondia wale cheza juzi kashinda juzi alipigwa sijui za draw. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo bondia sisi tubadilike. Tusete ngumi za zamani, sijui ngumi za usea, cheza ngumi si nimpige fulani, haina hiyo. Cheza ngumi kwa maisha yako, cheza ngumi kwa mafanikio yako ya baadaye.
Mazoezi tulifanya na lengo letu ni kwenda kushinda, lakini haikuwepo katika upande wa kwetu sisi, kwa sababu na yeye alikuwa na malengo ya kushinda na sisi tulikuwa na malengo ya kushinda, lakini kashinda yeye, okay, ni mchezo. Kwa hiyo sisi tunajiandaa tena, kama kutakuwa kuna fight tena zaidi ya kwake yeye, akitokea ubingwa sisi tuko pamoja, tutaendelea na kazi. Mabondia najua ana discipline hapa, yani kwa ujumla alonizidi umri, nilomzidi umri, wote wananiheshimu Discipline yao iko safi na mazoezi wanafanya. Tuna vijana chipukizi hapa uko vizuri. Kwa hiyo unajua tu ipo siku mtakuja kuwaona, watakuja kupanda chati, wanaweza kaja kwa zaidi ya huyu, wanaweza kwa pengine wakaa chini zaidi ya huyu hapa. Kwa hiyo sisi ni kazi kazi. Mazoezi tunafanya muda wote, sisi ni kazi kazi. Kija kazi, weka kazi.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.